Taarifa ya mkataba wa ushirikiano kati ya halmashauri na hospitali iliyokuwa teule ya Ifisi. Taarifa hii inapatikana kwenye ukurasa wa 86 mpaka 87. Naomba kuwasilisha.
Na mimi nichangie kuhusiana na huu mkataba ambao tulikuwa tuna ushirikiano kati ya halmashauri na hospitali ya Ifisi ambayo ilikuwa ni hospitali teule. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi tayari halmashauri tuna hospitali ya wilaya ambayo imeanzishwa kabla hatuna hospitali ya wilaya, ndio maana ilikuwepo hospitali teule. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa sababu tayari wengine ndio tulioleta adha ya kituo cha Ifisi au hospitali ile teule ya Ifisi, lakini nikushukuru wewe mwenyekiti, ulisimamia zile hoja na tukaweza kuanzisha kituo cha afya cha mji mdogo wa Mbalizi ambacho kimsingi ndo kinaenda kupunguza kero na kelele zilizokuwepo kwa ajili ya hospitali ile ya Ifisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga hoja kabisa kwamba ikiwezekana huo mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuusitishe ili wale wataalamu ambao tunao Ifisi kwa ajili ya manufaa ya halmashauri yetu tukaweza kuwagawanya wale watumishi, kama wengine wataenda hospitali ya wilaya, lakini kuna kituo cha afya cha mji mdogo wa Mbalizi na vituo vingine ambavyo yawezekana wahudumu au wataalamu kuna upungufu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa pendekezo langu naomba huo mkataba tusitishe. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ili uishi, niwe na maelezo kidogo kwamba ili uishi lazima uwe na afya safi. Lakini katika vituo vyetu vya afya Ilembo na hapa Mbalizi kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wananchi wetu kupata changamoto ya kwenda kutibiwa, hasa hospitali ya Ifisi. Sasa swali langu, je, huoni kwamba ni muda mwafaka kwamba kituo cha afya ya Ilembo kiboreshwe ili iwe hospitali ya wilaya na Mbalizi kituo na hospitali yetu ya wilaya, baadaye kituo cha afya, ili wananchi wapate huduma kwa kirahisi zaidi?
Kamati ya Elimu, Afya na Maji pamoja na kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango kwa mwaka huu wote ilikuwa inashughulikia utaratibu wa kufanya kituo cha afya cha Mbalizi kianze haraka, na hiyo kazi imeendelea kwa kasi. Cha Ilembo angalau kiko nafuu, labda kwa faida yako nguvu inaenda kwenye kituo cha Santilia ili tuwe na vituo viwili vinavyofanya kazi katika tarafa ya Isangati. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, kazi hizo zimeshafanyika, zinasubiri umaliziaji. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Anna Isaka Sigabanye, diwani viti maalum, natokea tarafa ya Tembela. Kuvunja mkataba na hospitali ya Ifisi, kama diwani nimelipokea vizuri, kwa sababu tuna hospitali yetu hii ya Mbalizi ambacho ni kituo cha afya. Kwa hiyo utakuwa ni msaada mkubwa zaidi kutoka kule, wale madaktari kutoka kule kuja kwenye kituo chetu hiki cha afya cha Mbalizi. Changamoto zilikuwepo, kwa mfano kama kutoa fedha, kutozwa fedha kama akina mama wajawazito. Na tumedhibitisha kabisa kulikuwa na risiti ametolewa mama mjamzito 200,000 kwa ajili ya kujifungua. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto hiyo kwa kweli ilikuwa ni kubwa sana.
Asante. Kwa jina naitwa Yona Jafet Mpenjilwa, diwani wa kata ya Utengule Usongwe. Labda nichukue nafasi hii kwa ajili ya kutoa ufafanuzi mdogo kutokana na maazimio au makubaliano ya sisi kama baraza kuweza kuvunja mkataba na hospitali teule ya Ifisi. Kimsingi hospitali teule ya Ifisi ilipewa uteuzi ule kabla hatujawa na hospitali ya wilaya, lakini baada ya kuona kwamba tumeshapata hospitali ya wilaya, automatic ule mkataba unatakiwa uvunjwe. Na mkataba huu mwaka ilikuwa tu ni mwaka wa tatu sasa maisha, tunatakiwa turenew mkataba, lakini sasa kutokana na hali kwamba tunayo tayari hospitali ya wilaya, ni automatic ule mkataba unavunjwa. Lakini pia kwa sababu ya mazingira ya kituo kile cha afya ambacho mara nyingi kimeleta malalamiko kwa wananchi ambao wamelalamika kwamba kuna gharama kubwa kwa ajili ya Matibabu. Na sisi kama mji mdogo wa Mbalizi, kwa ajili ya kujinasibu na lile, tulishajenga tayari kituo cha afya ambacho tunategemea kwamba kitakamilika, kitaenda kuboresha huduma zile zinazopatikana Ifisi zikapatikana kwenye kituo cha afya cha mji mdogo wa Mbalizi.
Kwa majina naitwa Mary James Mbengale, diwani kata ya Ijombe. Maamuzi ya kuvunja mkataba na hospitali teule ya wilaya ya Ifisi, kama mheshimiwa diwani wa kata ya Ijombe na kwa niaba ya madiwani wote, sisi kama baraza tumeamua tukiwa na maana kuu mbili. Maana yetu ya kwanza, tuna kila sababu ya kuvunja mkataba, ni kwa sababu kipindi kile tunapewa huduma na hospitali teule ni kwa sababu tulikuwa hatuna vituo vya afya katika halmashauri yetu, lakini pia tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya katika halmashauri yetu. Lakini kwa sasa tuna hospitali ya wilaya, lakini pia tuna vituo vya afya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watu wetu kule ni mbali zaidi. Ni vyema vifaa tiba vile ambavyo vilikuwa vinaingizwa pale kupitia serikali kuu vikaja kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma kwa maana ya wananchi. Lakini pia tuna upungufu wa wataalamu kwa maana ya wahudumu wa afya, na ile hospitali ina wahudumu kama sikosei ni 80 na zaidi. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba wale watu ambao ni wahudumu wa afya waje kwenye vituo vyetu badala ya kubaki kuendelea kutoa huduma kwenye ofisi, kwenye hospitali ya Ifisi ambayo ni teule.